Jambo la kwanza au msingi wa kwanza, kanisa lina Mungu mmoja, Baba wa wote. Kanisa lina Mungu mmoja, Baba wa wote. Maandiko yanasema mstari wa 6, Mungu mmoja naye ni Baba wa wote. Nataka uone hiyo. Mungu mmoja naye ni Baba wa wote. Tunapozungumzia wote, lazima turudi kwenye mazingira Paulo aliyokuwa ameandika waraka huu kwa Waefeso. Mungu ni muumbaji, ameumba mbingu, ameumba kila kitu. Ukienda kwenye Mwanzo 1. Lakini tunaporudi kwenye muktadha au tunaporudi kwenye mazingira ya Paulo kuwaandikia Waefeso, anataka Waefeso wajue ya kwamba kama kanisa, kama mwili wa Kristo. Kumbuka kanisa lina roho moja. Hapo tunazungumzia Utatu Mtakatifu. Tulianza na roho moja, tukaja na Bwana mmoja ambaye ni Kristo. Leo tunazungumzia Mungu Baba, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Sasa Paulo alikuwa anataka kanisa lijue kwamba kanisa kama mwili wa Kristo, kanisa lile ambalo lilimpa Yesu Kristo maisha, Paulo alitaka wajue wana Mungu mmoja. Wana Mungu mmoja. Mungu mmoja maana yake ni Mungu wa pekee. Hakuna Mungu, hakuna mwingine mfano wake. Ni Mungu wa kweli, muumba aliyeumba vyote, mtawala wa vitu vyote. Kwa nini Paulo aliwaambia hivyo? Kumbuka Waefeso, kanisa hili lilizaliwa mahali ambako walikuwa wanaabudu miungu. Kabla ya kumjua Kristo, Waefeso walikuwa na miungu wanayoiabudu. Na ndio maana alitaka wajue kwamba wana Mungu mmoja, Baba wa wote. Wa wote pale manake wa kanisa. Wale wote ambao wamemwamini Yesu Kristo wana Mungu mmoja, hawana miungu. Sasa baada ya kubadilisha maisha yao na kumjua Kristo, maisha yao yamebadilika. Wao hawatawaliwi tena na miungu, wao hawaiabudu tena miungu, lakini wao wanatakiwa kujua wana Mungu mmoja, Baba wa wote. Ni Mungu mmoja, lakini ni Baba wa wote. Baba wote. Hii ina maana gani? Paulo anasisitiza Mungu mmoja na sio kati ya wengi. Unajua Asia ukienda kuhubiri Injili ukasema